Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha ndugu Thomas Ole Sabaya amefanya ziara ya kukutana na mabalozi pamoja na wananchi wa kata zote wilaya ya Meru mkoani hapo kwa kusikiliza kero zao na kuzitafutia suluhisho. Pia mwenyekiti wa CCM mkoa amewataka wananchi kujitokeza kushiriki kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Amewataka kujitokeza kwa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, kujitokeza katika kampeni na kujitokeza kupiga kura. Kwa upande wake, katibu wa siasa na uenezi CCM wilaya ya Meru, Comrade Kennedy Danford Mpumilwa, amempongeza mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha ndugu Thomas Ole Sabaya kwa kusikiliza kero za mabalozi hao pamoja na wananchi na kuzitafutia ufumbuzi pamoja na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM.
Tangu kama mnavyoona tuko hapa kwenye mkutano mkubwa wa mwenyekiti wa mkoa Mheshimiwa Thomas Ole Sabaya ambaye anafanya ziara katika wilaya yetu ya Meru, na hivi mnavyoona ni kwamba tulikuwa na kikao cha ndani ambacho Mheshimiwa Sabaya alikutana na mabalozi wa kata nzima ya Maji ya Chai, na baada ya hapo anaenda kukutana na wananchi wote kwa ujumla kwenye mkutano wa hadhara. Labda kwa kifupi, watu ambao hawamjui Mzee Sabaya ni nani? Mzee Sabaya ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha ambaye alichaguliwa mwaka jana mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 4. Na Sabaya ni mtu ambaye ni wa tofauti kidogo. Katika nyadhifa zake za uongozi alishakuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Arumeru. On that time kulikuwa kuna wilaya inaitwa wilaya ya Arumeru, wilaya moja ya kisiasa, lakini pia ilikuwa kuna wilaya moja ya kichama. Alishakuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Arumeru na alifanya mambo makuu matatu. La kwanza kabisa ndio alihamasisha uanzishaji wa shule za kata ambazo mnaziona katika wilaya yote ya Arumeru hii zilianzishwa kipindi yeye akiwa mwenyekiti wa halmashauri. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Rais on that time alimuona akamteua kuwa mkuu wa wilaya. Katika wakuu wa wilaya makini, ukitaja kwa wilaya watano bora kwa kipindi chao alikuwepo pia mwenyekiti wetu mzee Thomas Sabaya ambaye kwa kweli alikuwa ni mkuu wa wilaya makini sana. Na kwa kifupi kwa sasa tunaita walikuwa ni wakuu wa wilaya ambao ni chuma kweli kweli. Na sasa hivi ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Kwa kifupi nayoletea taarifa hii ya leo ni naitwa Kennedy Danford Mpumilwa, katibu wa siasa na uenezi na wa wilaya ya Meru. Na hivi ninavyoongea ni kwamba baada ya kuchaguliwa mwenyekiti wa mkoa alitoa maelekezo kwamba atapita kila kata ili kukutana na viongozi ngazi ya mabalozi, ngazi ya shina na kusikiliza kero zao na baadaye kuzifanyia kazi. Na sasa hivi ninavyoongea kwamba katika mkoa mzima wa Arusha una kata 161 na yeye sasa hivi yuko kwenye kata ya 46 ndani ya wilaya ya Meru, ambapo katika wilaya ya Meru atatembelea kata 11 na baada hapo atakwenda tarudi kwenye raundi ya pili. Na kinachofanyika sasa hivi, yeye anasikiliza, anafanya mikutano miwili. Kuna mkutano wa kwanza ambao unakuwa ni mkutano wa ndani, anakutana na wote wa matawi ndani ya kata, ambapo kunakuwa na mabalozi, kuna wenyekiti wa matawi, kuna makatibu wa matawi, ili kusikiliza kero zao, kusikiliza mawazo yao, kukaa nao pamoja, kupata changamoto. Na baada ya hapo basi anakwenda kwenye mkutano wa hadhara ambapo anaongea na wananchi wote ndani ya kata husika. Leo tuko kata Maji ya Chai ambapo tumeona kabisa tumeanza mkutano wa ndani, tunakwenda mkutano wa nje. Na kwa kifupi ni kwamba Mheshimiwa Sabaya anatembea na watendaji wa serikali kwamba ndio ndicho kilio na wananchi kuanzia ilani ya uchaguzi 2020 2025. Kwa hiyo tuliingia mkataba na wananchi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zote muhimu. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, Chama cha Mapinduzi kinaisimamia serikali kuhakikisha kwamba serikali inafanya kile ambacho tuliingia nacho mkataba na wananchi wetu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wetu wa Tanzania. Kwa kifupi ni kwamba katika kata hii ya Maji ya Chai tunaona kwamba kila kijiji kina shule ya sekondari, kila kijiji kina shule ya msingi, kila kijiji kina dispensary, kila kijiji kina maji, kila kijiji kina umeme. Hii kwa sababu kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, amefanya kazi kubwa kuelekeza miradi mikubwa ndani ya kata hii ya Maji ya Chai.
Kero zilizotolewa ni chache. Mojawapo kero iliyotolewa ni katika kijiji cha Kitefu. Kuna baadhi ya vitongoji viwili havina umeme, na Mheshimiwa Mwenyekiti ametoa maelekezo haraka iwezekanavyo ndani ya wiki mbili tatu wananchi wale waingiziwe umeme. Kuna kero ndogo ambayo ilikuwa ni ya mpaka kati ya TANAPA na Maji ya Chai. Mheshimiwa Mwenyekiti ametoa maelekezo kwamba pande zote mbili zikae kupitia ilani ile ya ujirani mwema kuona ni jinsi gani ambavyo wananchi hao wanaweza kuishi kwa amani katika nchi yao. Lakini pia Mheshimiwa Diwani alitoa kero kwamba kuna zamani kulikuwa kuna lango la kuingilia Maji ya Chai kwenda kwenye National Park ambalo kuanzia miaka 1989 ilikuwa limefungwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti akasema basi watakaa pamoja na kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kulifungua ili wananchi hao waweze kuwa na uchumi mkubwa. Lakini kumbuka ndani ya kata Maji ya Chai pia kuna soko kubwa ambalo Mheshimiwa Diwani ameliomba ile soko kubwa. Sasa kuwa kuna minada ile ambayo kunakuta kwamba kwa kila wiki kunakuwa kuna mnada mkubwa ambao ni kama ni mnada wa kimkoa, ili ndani ya kata Maji ya Chai kuweza kuingiza kipato kikubwa na wananchi waweze kufaidika. Ndugu zangu, kwa kifupi niseme kwamba hii ndio ziara ya Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Thomas Ole Sabaya. Mimi naitwa Kenneth Danford Mpumilwa, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Meru. CCM hoye, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante kwa kunisikiliza.
Nambari wani ni CCM.